Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tuendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu kiburi, athari zake na adhabu zake kwa Muislamu. Dada zangu katika iman, kiburi ina athari mbaya sana katika tabia ya Muislamu. Miongoni mwa maadili mabaya na madhambi makubwa na maradhi yaliyofichika ni ugonjwa huu wa kiburi, ugonjwa unaomfanya mtu aishi kwa udanganyifu katika maisha yake. Kwa sababu hiyo, dada zangu katika iman, mtu hujiona kuwa mkubwa mbele za watu na ilhali mbele za watu ni mtu wa kudharauliwa na duni kabisa kutokana na kiburi chake. Na ni ugonjwa ambao una athari mbaya zenye uharibifu. Na miongoni mwa athari hizi mbaya zenye uharibifu, kwanza kabisa ni nini? Ni mtu kutokubali ukweli. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat An-Naml aya ya 14, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa fandhur kaifa kana aqibatu lmufsidin, na wakazikanusha na hali ya kuwa nafsi zao zina yakini nazo kuwa ni kweli hayo yani aliyokuja nayo Nabii Musa alayhi salam, lakini walizikanusha tu kwa dhulma na kujivuna. Basi angalia ulikuwaje mwisho wa hao mafisadi. Dada zangu katika iman, imepokewa kadhalika kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiallahu anhu akisema kuwa amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulu ljannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr. Qala rajulun inna rajuli yuhibbu an yakuna thawbihi hasanan wa na'lihi hasanan. Qala inna Allaha jamilun yuhibbu aljamal alkibr batar alhaq wa ghamti nnas. Rawahu Muslim. Dada zangu katika imani, amesema kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa hatoingia peponi mwenye uzito wa chembe ya kibr. Mwanamume mmoja akasema, mwanamume anapenda nguo na viatu vyake viwe vya kupendeza. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda uzuri. Haya imepokewa na Imam Muslim katika kitabu chake juzu ya kwanza ukurasa wa 91. Dada zangu katika imani, kadhalika moja ya athari mbaya za kiburi ni kuwadharau watu. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu kiburi cha Firaun na watu wake. Yani amesema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu kiburi cha Firaun na watu wake kwa Nabii Musa alayhi salam na wana wa Israel katika Quran Surat Al-Mu'minun aya ya 45 hadi 46. Thumma arsalna Musa wa akhahu Haruna biayatina wa sultanin mubin ila fir'auna wa malaihi fastakbaru wa kanu qauman alin. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kisha tukamtuma Musa na nduguye Harun pamoja na ishara zetu na hoja zilizo wazi kwa Firaun na watukufu wa kaumu yake. Lakini walijivuna na walikuwa watu wenye kibri wanaotakabari. Dada zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala alipowatuma Musa alayhi salam na nduguye Harun alayhi salam kwa Firaun, aliwatuma na ishara zake tisa. Na miongoni mwa ishara hizi tisa, kwanza ilikuwa ni fimbo, ikawa ni na mkono na nzige na chawa na vyura na damu na mafuriko na kadhalika, miaka na yani na kupungua nini na kupungua kwa matunda. Hizi zilikuwa ni ishara ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma naye Musa na nduguye Harun kwa Firaun kuwa ni dalili waziwazi wazi ambazo zitalainisha na kutiisha nafsi ili zinyenyekee kwa Mola Mlezi na yani ithibitike hoja juu ya wenye kiburi kama vile Firaun na watukufu wa kaumu yake, lakini walizidisha kiburi na hata kutowaamini Musa alayhi salam na nduguye Harun alayhi salam. Walikuwa ni watu wenye kiburi wanaodhulumu wana wa Israeli. Dada zangu katika imani, adhabu ni ya aina sawa na kitendo. Mwenye kiburi, dada zangu katika imani, wenye kiburi, dada zangu katika imani, wanaodharau watu, yani watakusanywa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama chini ya miguu yao wakiwa wamegubikwa na unyonge, yani na hali na yani kama adhabu ya kiburi chao. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yuhsharu almutakabbiruna yawma alqiyamati, yani amthali dharri fi suwari rijal yaghshahum adh-dhulli min kulli makan fayusaquna ila sijn fi jahannam yusamma Bulus, yani ta'aluhum nar al-anyar yusqawna min iswaratun ahli an-nar, yani tinatun al-khibal. Rawahu at-Tirmidhi. Dada zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuwa watakusanywa wenye kiburi siku ya Kiyama kama mchwa katika umbo la wanadamu. Unyonge utawayani funika kila upande, na watafukuzwa kwenye jela ya Jahannam inayoitwa Bulus, na moto mkali juu yao, na watanyweshwa kutokana na matope ya uchafu wa watu wa motoni. Haya yamepokewa na Tirmidhi katika juzi yake ya 4 ukurasa wa 655 na ni hadith nambari 2492. Dada zangu katika imani, kadhalika moja ya athari pia ya madhara ya kibri ni kuwadhulumu watu na kuwafanyia jeuri na istihzai. Hili dada zangu katika imani linapingana yani na mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye aliwatendea mema watu hata waovu miongoni mwao. Aisha radhiallahu anha amesema kwa mtu mmoja aliomba ruhusa ya kuonana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idhnu lahu bi'sa akhu al-ashiratun au ibn al-ashirat. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mpeni ruhusa, ni ndugu gani mbaya au mwana wa kabila gani? Alipoingia dada zangu katika imani mtu yule kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akazungumza naye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa upole. Nikasema, ewe Mtume wa Allah, umesema uliyoyasema, kisha ukazungumza naye kwa upole. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Aisha radhiallahu anha, ya Aisha, inna sharra nnas man tarakahu nnas au wada'ahu nnas, yani tiqa'u fahshihi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Yani akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wabaya zaidi ya watu ni wale ambao watu wanaogopa au wanajiepusha na uchafu wao. Dada zangu katika imani, kadhalika moja ya athari pia za kiburi ni kuchukua haki za watu kwa dhulma, kwa sababu dhalim anahisi kuwa hakuna mwenye nguvu kuliko yeye au hakuna anayeweza kulipiza kisasi kwake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat Ibrahim aya 42, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar Wala usidhani Mwenyezi Mungu hana habari na wanayoyafanya madhalim. Hakika yeye anawachelewesha hadi siku ambayo macho yatakodoka. Dada zangu katika imani, hii ni onyo kali kwa madhalim na ni faraja kwa wanyonge. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii, kama alivyowapa muda, yani kuwa alivyo, kama alivyowapa muda yani madhalim, na akawaruzuku katika riski yake na akawaacha yani wakizunguka katika ardhi kwa amani. Hili halionyeshi kuwa hali yao ni nzuri, kwani Allah subhanahu wa ta'ala humpa muda dhalim ili azidishe dhambi mpaka atakapomshika. Hakika Allah hakika adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala ni chungu na ni kali kabisa. Dada zangu katika imani, kadhalika moja pia ya athari za kiburi ni kuwafanya watu kuwa watumwa na kuwatumia watu kwa njia ya kuchukiza kama Firaun. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kuwatendea watu wema na ameyathibitisha haya katika Quran, Suratul Baqara aya ya 83, waqulu linnasi husnan, nasemeni na watu kwa wema. Na akasema pia Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat Al-Isra aya 53, waqul liibadi yaqulu lillati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna ash-shaytana kana lil-insani aduwwan mubina. Na waambie waja wangu waseme yaliyo bora zaidi, hakika sheitani huzua fitna baina yao, hakika sheitani kwa watu ni adui aliyedhahiri. Dada zangu katika iman, miongoni pia mwa athari za kiburi ni kutokubali nasaha. Mwenye kiburi, dada zangu katika iman, ndiye aliye mbali zaidi katika kurekebisha makosa yake, kwa sababu anajiona kuwa amefikia ukamilifu, hivyo hatafuti makosa yake au kukubali ushauri au nasaha kutoka kwa yeyote yule. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Suratul Baqara aya 206, wa idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu al'izzatu bil-ithm fahasbuhu jahannam wa labisa al-mihad. Na anapoambiwa mche Mwenyezi Mungu, basi kiburi cha dhambi humshika, basi Jahannam inamtosholeza na ni pabaya pa kupumzika. Dada zangu katika imani, hubakia yani amezama katika makosa, yani mwenye kiburi hubakia amezama katika makosa na mapungufu yake, akiendelea nayo mpaka mwisho wa uhai wake. Dada zangu katika imani, kadhalika miongoni pia mwa athari za kiburi ni kutojishughulisha katika kutafuta ilmu yenye nini, yenye manufaa. Imepokewa na Imam al-Bukhari katika riwaya iliyothibitishwa na Ibn Hajar ya kwamba mwenye kiburi hujisikia au hujiona kuwa ni mwenye ujuzi, uzoefu kuliko wengine, na hivyo hubakia mjinga asiyeona mambo katika maisha yake yote. Dada zangu katika iman, kadhalika miongoni pia mwa athari za kiburi ni kwamba mwenye kiburi huwa haanzishi salamu kwa yeyote anayekutana naye. Yeye haoni yoyote kuwa na haki juu yake, na anaona haki yake yani juu ya watu. Yeye haoni yani upendeleo wao kwake, lakini anaona neema yake kwao. Yeye huzidi kuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala na unyonge na chuki kwa watu. Dada zangu katika imani, miongoni pia mwa athari za kiburi ni kujiepusha kukaa na maskini, kujiepusha kukaa na wanyonge miongoni mwa watu, kwa sababu mwenye kiburi anawaona kuwa ni yani watabaka la chini kuliko yeye. Tabia hii, dada zangu katika imani, ilichangia pakubwa sana baadhi ya washirikina yani Yani kuzuiliwa kuingia katika Uislamu. Kutoka kwa Saad bin Abi Waqas radhiallahu anhu amesema, tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu sita, na washirikina wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafukuze watu hawa, hawathubutu yani kutushambulia. Kisha yale aliyotaka Allah subhanahu wa ta'ala yatokee kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akajisemea katika nafsi yake, na Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal'ashiyyi yuriduna wajha, rawahu Muslim. Yani wala usiwafukuze wanaomwomba Mola wao mlezi asubuhi na jioni kwa kutaka radhi yake. Haya yamesimuliwa na Imam Muslim. Dada zangu katika iman, miongoni pia mwa athari za kiburi ni kukejeli, kukashifu na kusengenyana. Mwenye kiburi, dada zangu katika iman, daima anajiona yeye ni bora kuliko watu, hivyo anadharau, yani anawadharau watu, anakejeli na kuwasengenya watu kwa kufichua makosa yao na kudhihirisha mapungufu yao. Dada zangu katika iman, kadhalika miongoni pia mwa athari za kiburi ni kutembea kwa kiburi. Na miongoni mwa nasaha za Luqman katika nukta hiyo, Luqman, miongoni mwa nasaha zake Luqman mwenye hikma kwa mwanawe ni kama ilivyokuja ndani ya Quran, Surat Luqman aya 18. Alimnasihi mwanawe Luqman, alimnasihi mwanawe kwa kumwambia wala tusair khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, wala usiwageuzie watu shavu lako, wala usitembee katika ardhi kwa majivuno, hakika Mwenyezi Mungu hampendi anayejifakhirisha. Dada zangu katika imani. Na pia miongoni mwa athari za kiburi ni ujeuri wa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kumwabudu na kumtii. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran, Surat An-Nisa aya ya 72 hadi 73, lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillahi wala almalaikatu almuqarrabun waman yastankif an ibadatihi wayastakbir fasayahshuruhum ilayhi jami'a فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. Nabii Isa alayhi salam, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, Nabii Isa alayhi salam hataona unyonge kuwa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wala malaika waliokurubishwa na Allah subhanahu wa ta'ala hawataona unyonge kuwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na watakaoonea unyonge uja wa Allah subhanahu wa ta'ala na kutakabari, basi atawakusanya wote na kuwatia motoni. Ama wale walioamini na kufanya vitendo vizuri, basi atawapa ujira wao sawa sawa na kuwazidishia kwa fadhila zake. Lakini wale walioona unyonge na kufanya kiburi, basi atawaadhibu kwa adhabu iumizayo, wala hawatapata yani rafiki wala msaidizi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, kadhalika wenye kiburi wataadhibiwa duniani na akhera. Ama kuhusiana na adhabu zao duniani, kwanza kabisa, yani wataadhibiwa kinyume na walichokusudia, yani watu watawadharau na kuwadharau kabisa wenye kiburi. Hii ni sehemu, dada zangu katika imani, ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na sheria zake zinazotumika katika ulimwengu huu. Atakaye yani Nyenyekea mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamuinua, na atakayekuwa na kibri kwa haki, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamdhalilisha. Ama adhabu ya pili, kuhusu adhabu ya pili duniani ya mwenye kiburi ni kwamba mwenye kiburi duniani, yani kawaida, yani kiburi ni sababu ya kupotea nini? Baraka na kufikwa na misiba na balaa duniani. Yani kutoka kwa Salama bin al-Aqwa radhiallahu anhu kwamba mtu yani alikula mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mkono wake wa kushoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumwambia yule mtu, kul biyaminik, yani kula kwa mkono wako wa kulia. Yule mtu akasema siwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ma manaahu illa al-kibr, yani hakuna kilichomzuia asili na mkono wake wa kulia isipokuwa ni nini? Ni kiburi, ni kiburi. Yani mtu huyo kadhalika, matokeo yake ikawa ni hakuweza kuinua mkono wake hadi mdomoni. Haya yamesimuliwa na Imam Muslim. Dada zangu katika imani, ama kuhusu adhabu ya mwenye kibri kule akhira, kwanza kabisa kibri ndio yani wanaochukua zaidi kuliko watu wote au wanaochukiwa. Hii tabia ya kibri au sifa ya kibri, wenye kibri ndio wanaochukiwa zaidi kuliko watu wote, na wako mbali zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, au watakuwa mbali zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna abghadakum ilayya wa ab'adakum minni majlisan yawma alqiyamah athartharuna walmutashaddiquna walmutafayihiquna qalu ya Rasulallah qad alimna thartharuna walmutashaddiquna fama almutafayihiquna qalu almutakabbirun. Rawahu at-Tirmidhi. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayechukiwa zaidi katika nyinyi kwangu na aliye mbali nami siku ya Kiyama ni wasemaji yani wenye kujifakhiri na wanaojifakhirisha. Wakasema, ewe Mtume wa Allah, sisi tunawajua wapiga porojo na tunawajua wanaojifakhiri, lakini ni nani wanaojifakhirisha? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wenye kiburi. Hadithi hii imepokea na Imam At-Tirmidhi. Dada zangu katika iman, kadhalika mwenye kiburi atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa Allah amemkasirikia. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu haya, man ta'adhuma fi nafsihi au ikhtala fi mashiyatihi laqiya Allah wa huwa alayhi ghadban, rawahu Ahmad. Yani anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye kutafakari, kutakabari katika nafsi yake au anayejifanya kiburi au anayekuwa na kiburi katika mwendo wake atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, naye Allah subhanahu wa ta'ala akiwa amemkasirikia. Haya amepokea na Imam Ahmad. Na kadhalika kuhusiana na adhabu yake kule akhera ni kuwa watakusanywa wenye kiburi siku ya Kiyama kwa fedheha kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuhusiana na hayo, yuhsharu almutakabbiruna yawm alqiyamati amthal dharri fi suwari rijal ay suwaruhum suwar alinsan wa ajsamuhum ka ajsami namli assaghir yaghshahum adh-dhurri min kulli makanin ay yakununa fi ghayatin min almadhallatin yata'uhum ahlul mahshar biarjulihim min hawanihim ala Allah. Rawahu At-Tirmidhi. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watakusanywa wenye kiburi siku ya Kiyama kama mchwa katika umbile la mwanadamu, na miili yao itakuwa kama miili ya chungu wadogo. Unyonge utawafunika kutoka kila upande, yani watakuwa katika unyonge na watu watakuwa chini ya miguu yao. Udogo wao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utadhihirika. Haya amepokea na Imam At-Tirmidhi. Dada zangu katika iman, kadhalika adhabu ya akhira kule kwa mnyonge ni kwamba kiburi siku ya adhabu yani ya, kadhalika ya mwenye kiburi siku ya Kiyama ni kwamba Miongoni mwao hao wenye kiburi au kiburi itakuwa ni sababu za kuzuiliwa kwao kuingia wapi? Peponi. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr, rawahu Muslim. Yani hataingia peponi mwenye uzito wa chembe ya kibr. Haya amepokea na Imam Muslim. Dada zangu katika iman, tunamwomba Allah tuepushe na sifa hii ya kibri insha Allah. Shukran jazila wa barakallahu fik.